Usipotumika kwa kiwango ambacho Mungu anakufundisha, unaweza ukawa unapoteza muda ambao hauwezi kuuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu muda huwa hauwezi kusimama. Kwa hiyo unapotaka kuukamata muda uliopita, utakuta una muda uliopo nao unakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine mimi nikikaa huwa najiuliza, yaani wakati mwingine huwa natamani ningearudisha majira nyuma, ile miaka niliyokuwa na watukana waliookoka, basi na mimi ningeokoka miaka ile. Sijui kama ningekuwa Iringa hapa. Mimi huwa siamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati ule ulipita, niliyokuwa na wasema vibaya waliookoka na kuona tu ni wahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuwaona tu ni watu ambao wamepoteana. Niliwaona kwa staili ya namna hiyo, kama ambavyo watu wengine leo wewe wanakuona kama ni mtu uliyechelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nilitamani yani ule muda ungerudi, lakini hakuna namna, kwa sababu kuna wakati mwingine ule wakati uliopita huwa haurudi, huwa haurudi mpaka ukae sawasawa na Mungu. Ndio nakwambia nami nitakurejeshea miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu. Kwa hiyo kama sijakaa sawasawa, ile miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu haiwezi kurudi. Ninakaa kwenye namba ile ile, kwenye namba ile ile ambayo nitaondoka nayo. Lakini kama utakaa sawasawa, maanake kuna namba ya Mungu ambayo itatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimekuwa nikizungumza kwa habari ya namba 7. Kwa nimekuwa nikizungumza kwa habari ya namba 7 na nikasema namba 7 ni namba ya utakatifu, ni namba ya utakaso, lakini ni namba ambayo inakufanya uwe safi, inakufanya uwe safi. Na usipokaa sawasawa kwenye hilo eneo, unaweza ukaishi kwenye miaka ambayo hata kama umeokoka watakuwa wanakuona wewe ni kafiri. Usipokaa sawasawa kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi ambao leo wanaishi kwenye mazingira magumu, sio wakati walio nao ndio waliokosea. Kuna wakati uliopita ambao umekamata maisha yao ya leo, na ndio maana hata wakifanya jema leo bado wanatazama kwa sura mbaya, hawatazami kwa sura njema. Hata kama leo wameokoka, wanatazama kama matapeli, wanatazama kwa sura iliyopita, hawatazami kwa sura iliyoko sasa, kwa sura iliyoko sasa. Hawatazami kwa tabia walionayo leo, wanatazama kwa tabia iliyopita, iliyopita. Na ndio maana kanisa, usipokaa sawasawa, kama kwenye njia yako alishawahi kupitwa tapeli, utaendelea kuitwa tapeli. Kama hizo siku hujakaa sawasawa kwa ajili ya kuweza kuzitakasa ili zisiweze kuwa na muunganiko wa maisha ya uovu yaliyopita, ya miaka ya uharibifu iliyopita, ya miaka ya uchawi na uganga iliyopita. Unaweza ukawa umeokoka, lakini bado kuna watu wanakuona mchawi. Unaweza ukawa umeokoka, bado kuna watu wanakuona tapeli. Unaweza ukawa umeokoka, bado kuna watu wanakuona jambazi. Kwa sababu hauziishi siku zilizopo sasa, unaziishi siku zilizopita. Hauishi miaka iliyoko sasa, unaishi miaka iliyopita. Inawezekana sio miaka uliyoitengeneza wewe, lakini walitengeneza babu zako, walitengeneza bibi zako, walitengeneza ukoo wako uliotokea. Na ndio maana wakiangalia wakisema ametokea ukoo gani, wanajua Ni ukoo ule wa matapeli, ni ukoo ule wa wazinzi. Ile miaka ya uzinzi wao inaapia kwenye maisha yako, inaapia kwenye ndoa yako, inaapia kwenye biashara yako. Kuna watu wanakataliwa sio kwa sababu wana sura mbaya, sio kwa sababu wamefanya mabaya, lakini kuna mambo ambayo yamesimama kwenye maisha yao wasioyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na usipokaa sawasawa ndani ya mwezi wa saba, ukikata unakata jumla.
Amen.
Lazima uitafute saba ya kwako ya machozi, saba ya kwako ya machozi, uitafute saba ya kwako ya machozi. Na ndio maana najiuliza, tuna kizazi cha aina gani kisichojua majira, kisichojua wakati, kisichojua alama za kiungu? Kwa sababu usipojua alama za kiungu unaweza ukakaa ukasubiri majira yale yale. Na ndio maana Hamani mfalme alipopigwa, aliposhinda vita, Mungu alimwambia mwakani majira kama haya mfalme wa Shamu atakujia. Kwa hiyo mfalme wa Israeli aliposhinda aliambia mwakani majira kama haya haya. Kwa kuna vitu ambavyo vinabeba namba, vinatembea kwa namba. Usipokaa sawa sawa, na ndio maana huwezi ukakinga maji mkiangazi, kwa sababu kuna namba zake za wewe kukinga maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kulima kiangazi ukitegemea Mungu atakuletea mvua. Lazima utumie gharama ya kwako na nguvu za kwako, na nguvu za kwako. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo ya kiroho wakati ule ukishapita, tegemea kujigharamia, tegemea kujigharamia. Na kama hautaweza kujigharamia kwenye hilo eneo, kuna mambo yatakusumbua sana. Lazima utegemee nguvu zako, kwa sababu kuna wakati ambapo utategemea nguvu za Mungu, lakini kuna wakati ambapo kuzifikia nguvu za Mungu itategemea mipango ulionayo, mipango ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na nilisema namba 7 imebeba utakaso, na ndio maana maandiko anasema Mungu akapumzika siku ya saba akaibariki na kuitakasa.
Amen.
Na nilisema imebeba baraka. Mungu haishi mahali ambapo hapana baraka. Mahali ambapo hapana baraka mtakamatana uchawi. Kaiuliza, kuna familia zingine kwa sababu ndugu yao kafanikiwa wanamwita mchawi. Kwa sababu nini? Ni familia za kimaskini zinazofikiri kwa kimaskini. Akifa mtu ndugu yao kwa sababu tajiri ndio kaua, ndio kaua. Ni vita tupo kwenye familia. Kwa familia ya kimaskini, ukiwa tajiri una shida, ukiwa maskini una shida. Ukiwa tajiri watakusema vibaya, ukiwa maskini watakusema vibaya. Ukiinuka kidogo, hao watasema huyu huyu ndio anakula wenzake, huyu huyu ndio anatumia nyota zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida kwa sababu akili zao hazijatakaswa, hawaoni mema, wanaona mabaya. Bali kwa sababu akili zao wanaishi kwenye akili zinazoona uovu, wanaishi kwenye mawazo yanayotazama mabaya, wanaishi kwenye mawazo yanayohisi uovu. Na ndio maana tunapozungumza kwa habari ya saba, ni namba ya kutakaswa kwa ufahamu wa mtu, ni namba ya kutakaswa kwa afya ya mtu, ni namba ya kutakaswa kwa ndoa ya mtu, ni namba ya kutakaswa kwa miaka ya mtu. Unaweza ukaishi kwenye miaka iliyochafuka. Ndio maana maandiko yanasema Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa. Mungu akastarehe. Mungu astarehe mahali ambapo ni pachafu. Kwa hiyo usitegemee starehe kwenye siku ambazo zimeunganishwa na maovu. Usitegemee starehe kwenye siku ambazo zimeunganika na mabaya. Usitegemee starehe kwenye siku ambazo haujazitakasa. Nilikueleza maandiko yanaposema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili akatawale, ili Mungu aitawale siku ya saba. Kwanza alionyesha, aliitakasa. Kama Mungu aliitakasa siku ya saba, amekufanya kwa sura yake na kwa mfano wake, kumbe na wewe Lazima siku unazoishi zitakaswe, miaka unayoishi uitakase, tamaa unazokusudia kuishi uzitakase. Ile miaka uliyopewa kuishi hapa duniani hakikisha unaitakasa. Kama huwezi kuitakasa, utaishi na uovu ukiwa humo. Na ndio maana Mungu ili asikae kwenye siku ya saba na uovu, aliitakasa. Kitu cha pili akaibariki, maanake ilikuwa haina baraka. Unaweza ukaishi kwenye miaka ambayo haina baraka, haina baraka. Kila siku unaishi afadhali ya jana, afadhali ya jana. Na ndio maana unaweza ukaona wanasema sijui mwezi wa saba, mwezi wa saba. Nilikwambia hii nchi ipo kiroho, ipo kiroho. Na ndio maana nilikwambia uchaguzi wa nchi unafanyika mwezi wa 10, sawa sawa na amri 10 za Mungu. Lakini tuna sikukuu ya Sabasaba. Ni kanuni za kiroho, ni kanuni za kiroho. Na ndio maana hayo unayoona yanatokea maovu maovu ni kwa sababu kuna adui amejipenyeza. Ni agano lililofanyika wakati huu. Lile agano linaanza kupata nguvu kwa sababu kuna mtu aliyehusika kuchukua nafasi, kumwaga damu ili akalie kiti, ili akalie kiti. Na ndio maana Tanganyika haikupatikana kwa damu, ilipatikana kwa neno. Haya unayoyaona sio tabia ya Mtanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio tabia ya Mtanganyika. Kwa nini? Kwa sababu nchi hii ya kiroho imezoea kutatua mambo yake kiungu kwa neno, kwa maneno, kwa majibizano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imezoea kufanya vitu vyake kwa maneno peke yake, haijazoea vita, haijazoea vita. Na ndio maana unapoomba vizuri ukaomba sawa sawa, kwani kwa sababu akili za Watanganyika zimeanza kuchafuliwa, wanaanza kufikiri kisasi, wanaanza kufikiri kumwaga damu. Hii ni kuchafuliwa kwa akili. Wanaishi miaka ya waliomwaga damu, wanaishi miaka ya waliomwaga damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana niliwahi kuona nchi fulani ambayo ni sehemu ya nchi yetu, kiongozi mmoja alisimama akasema, taifa hili halikupatikana kwa makaratasi, halikupatikana kwa makaratasi.
Amen.
Kwa nini alisema vile? Kwa sababu anaishi miaka ya walioharibu, anaishi miaka ya walioua. Kwa hiyo haishi kwenye miaka ya kwake. Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 21, maandiko anasema Daudi alikaa na njaa miaka 3.5 mpaka kwenda kumuuliza Bwana. Alipoenda kumuuliza Bwana, anasema ni kwa sababu ya Wagibeoni walimwaga damu isiyo na hatia, kwa sababu ya dhambi ya Sauli aliwaua Wagibeoni wasio na hatia. Kwa nini aliwaua Wagibeoni wasio na hatia? Lakini kisasi kile maisha yale hawakuyaishi wao, anakuja kuyaishi Daudi. Kwa nini? Kwa sababu haishi kwenye miaka yake, anaishi kwenye kiti cha kwao, haishi kwenye utawala wake, anaishi kwenye utawala wa kwao. Hakuketi kwenye nafasi yake, aliketi kwenye utawala wa kwao. Na ndio maana kuna mateso yanawapata wapendwa, shida, hawajaishi kwenye nafasi zao, wanaishi kwenye nafasi na waovu waliotangulia kabla yao. Na ndio maana kanisa leo linatukanwa, sio kwa sababu waliopo wamefanya dhambi, kwa sababu waliowatangulia wamefanya dhambi, sio kwa sababu waliopo wamefanya utapeli. Leo hii ukijiita nabii unasikia manabii matapeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio wewe umetapeli, lakini kuna uwezekano kuna nabii mmoja aliwahi kumtapeli mtu. Kwa hiyo unajikuta gharama yake unaibeba na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wow, ukishaanzisha huduma utasikia makanisa siku hizi biashara. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walikutana nao wameanza biashara. Ukienda unaumwa anakuambia toa 150,000 nikakuombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo walioko nje wanaona wale wale, hawakuoni wewe uliyosimama.
Amen.
Hata Una nia njema ya kusaidia watu, wanakuona na wale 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 wale, kwa sababu unaishi kwenye miaka yao, unaishi kwenye siku za kwao. Na ndio maana Mungu hakutaka kustarehe kwenye siku iliyo chafu, hakutaka kuketi kwenye siku iliyojaa uovu. Na ndio maana kabla hajaikalia aliitakasa kwanza, kabla hajaketi aliibariki kwanza, ili mradi kama ilikuwa kuna ukame, anapoingia akute kuna baraka, akute mafanikio, akute uzima, akute kuna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo hii tumezaliwa kwenye familia tumekuta zinalia umaskini, na watoto wanasema maisha magumu. Sasa ukiangalia baba alisema maisha magumu, baba maisha magumu, bibi maisha magumu. Tunaishi siku za Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati yao hakuna maisha ya kumtukuza Mungu. Na ndio maana wapendwa wengi kila wanapoenda mbele za Mungu wanalia, nisaidie. Hawasemi Baba nakushukuru kwa sababu asubuhi ya leo nimekula supu ya kuku na chapati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mayai mawili matatu nimeyapiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu nilijua siku moja ningeweza kutumia supu ya kuku ningekula na mayai yake. Bwana Yesu asifiwe. Baba nakushukuru kwa sababu nilichokipata mimi sicho alichokipata jirani yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilichokula mimi sicho alichokula jirani yangu. Asante Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, maana huu ni utukufu wako na ulifanya vyote kwa ajili ya kusudi lako. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako, maana mawazo yako yanatawala, yanabeba afya yangu, yanajenga mwili wangu, yananifanya niendelee kukufurahia. Unaenda unalia kila siku, Baba, Daddy, help me. Kila siku utaomba nisaidie, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku utakuwa unalia, Baba nisaidie. Lazima ifike wakati umwambie Baba nakushukuru, maana hakuna kama wewe, anayeweza kama wewe, anayegeuza majira yaliyopita, anayeyafanya majira ya waovu yasiwe majira yangu. Umenitengenezea majira mapya ambayo hawakuishi baba zangu. Umenitengenezea baraka ambazo hazikuonekana kwa baba zangu. Asante Mungu wa Israeli, maana sitaishi katika uovu wao, nitaishi katika wema wako. Ili kizazi kinachoanzia kwangu kikutukuze wewe Mungu wa Israeli, kikuamini wewe Mungu wa Israeli, kikuabudu wewe Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa namba 7 imebeba utakaso. Unataka kutengeneza mfumo wa maisha ambayo yataendana na Mungu wako. Hakikisha siku chache zilizobaki unazitumia sawasawa. Wakati mwingine anajiuliza, uvivu wa wapendwa kusogea mbele za Mungu unatoka wapi? Wanaishi miaka ya baba zao, na ndio maana unaona mpendwa astuki, yaani yeye kusogea madhabahuni Jumapili mpaka Jumapili. Ukimuuliza anasema naomba nyumbani. Hiyo nyumba yako ni madhabahu ya Mungu. Hapo ndipo ambapo Mungu amelikalisha jina lake. Yaani baba yako alienda kanisani sikukuu mpaka sikukuu, Jumapili mpaka Jumapili, alafu unategemea utavuka mipaka ya baba au ya babu yako. Mwanangu, hujazikuta kama si akili za kwangu. Yaani mimi nikikukuta kama hauna tofauti na mawazo ya marehemu babu zako, bibi zako, za Wafilisti walioko huko nje wanaenda kanisani Jumapili mpaka Jumapili. Hata nikikuta na milioni 200 nitakuangalia, nitakujumlisha, nitakugawanya, nakwambia tutakutana hapa. Wala unitisha hata kama nina 10,000. Ila tutakutana hapa. Kwa sababu Waswahili wa mtaani wanasema huwezi kutoboa kwa fikra zile zile zilizowafanya waliokutangulia waanguke, zilizofanya waliokutangulia waaibike, zilizofanya waliokutangulia walie. Huwezi ukatumia fikra zile zile. Na ndio maana Mungu hakutaka kuitumia miaka ile ile iliyojaa uchafu. Hakutaka kuitumia sabato ile ile ambayo haijatakaswa. Ni kweli sabato ilikuwepo, lakini Bwana hakutaka kuitumia sabato ambayo haijatakaswa.
Lazima uingie kwenye miaka mingine ya kwako ambaye ndani yake kuna utakaso, ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna mafanikio. Neema hiyo iwe kwako katika jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen. Waliokuwepo Jumapili, nilisoma kitabu cha Wafalme ngapi? Wafalme ngapi? Na redioni nilifundisha. Wangapi mlisikiliza redio? Haya, mlisomea andiko lililosoma. Mlisomea andiko lililosoma. Kwa sababu unaweza ukawa na watu ambao hawakipendi cha kwao. Unajua, sijajua akili za wapendwa wengi zikoje. Kwa sababu mimi nakipenda cha kwangu. Na ndio maana wakati mwingine naweza nikakaa kwenye mtandao najisikiliza. Najisikiliza. Na kadri ninavyoendelea kusikiliza kile ambacho Mungu alikuwa anasema wakati huu, huwa ananipatia ujumbe mwingine, ananipatia ufunuo mwingine, ananipatia kilicho cha kwangu mimi ambacho kilikuwa tofauti na cha kwenu. Tofauti na cha kwenu kabisa. Aliyefika nisomee. Kwa sababu unaweza ukawa unafundisha watu ambao hawapo. Yaani wewe unajua wapo, kumbe hawapo. Wapo.
Sura ya 5
At least kidogo umejitahidi.
Kuanzia mstari wa 2 nitasoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Maana angemponya Endelea.
Ukoma wake. Mtu mmoja akasema, mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema.
Ndio maana kuna mambo ambayo yana Bwana Yesu asifiwe. Kuna akili ambazo zinatakiwa zitumike akili zako, na kuna eneo ambapo inatakiwa zitumike akili za Mungu. Sasa mfalme wa Israeli alikuwa na akili za kiungu. Alipopokea ule waraka akararua mavazi yake, akasema mimi ni Mungu, hata niwe na uwezo wa kuua na kuhuisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Alianza kujihoji maswali, alifadhaika naye alirarua nguo zake. Kwani kwa sababu hana majibu, anajua Mungu anayo majibu. Kumbuka nikwambia, namba 7 ni namba ya majibu ya Mungu. Namba 7 ni namba ya Mungu kukujibu. Endelea pale mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Haoni heshima ya Mungu wake. Kwa nini? Kwa sababu kila anayemjia toka ufalme mwingine amefunikwa na vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Umeshawahi kujiuliza watu wengi wanaoishi kwenye maisha ya kiroho shetani hawaoni kuinuliwa katikati ya hilo jaribu, hawaoni utukufu wa Mungu katikati ya hiyo shida, hawaoni heshima ya Mungu katikati ya hilo jambo. Na ndio maana mfalme wa Israeli akasema, je, mimi ni Mungu? Tafakarini muone mtu huyu anatafuta vita, anaona vita mahali ambapo Bwana anatakiwa kutukuzwa. Na ndio maana wapendwa wengi wasio akili zao basi hazijatakaswa, akili zao basi hazijatakaswa. Kila siku wanamuona shetani,
kila siku wanamuona shetani. Mjusi tu, mende tu ametua juu ya bati kwa jina la Yesu.
Bundi tu amelia tu, ninawajua ninyi hamnipati. Anaomba kwa hofu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mapaka tu yanafukuzana na bakara huko nje, yanalia wao wao, mmeshakuja, mmeshakuja. Anaishi kwa hofu, anaishi kwa mashaka. Kwa nini? Kwa sababu akili zake hazijatakaswa, na kwa kuwa hazijatakaswa haoni wema, anaona ubaya, haoni mazuri, anaona mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa saba Bwana kutakasa katika jina la Yesu. Mwezi wa saba kabla hujaisha Bwana kutakasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa sababu kuna baadhi ya mabaya unayotendewa leo ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Akili zikiwa hazijatakaswa unaona vita, lakini lazima uone kuinuliwa katikati ya vita ulio nayo. Na ndio maana Ayubu alipokutana na magonjwa akasema, japokuwa niko hivi, nitatoka ninang'aa kama dhahabu. Ayubu katikati ya uharibifu alijiona yeye ni dhahabu, alijiona kuinuliwa, aliona kubarikiwa, aliona kuinuliwa. Kwa nini? Akili zake zilitakaswa, zikumezwa na mabaya. Bwana ziondolee akili zako mabaya katika jina la Yesu. Bwana aondoe mabaya kwenye maisha yako katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Akili zake zilitengwa na waovu, na ndio maana alisema Bwana akanipiga. Hakumwona shetani akimpiga. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, leo wanawaona wachawi kwenye maisha yao. Nikwambia mchawi ni sehemu ndogo sana, ni kibaraka wa kuzimu, ni kibaraka wa shetani aliyeshindwa. Manake anakuja aliyeshindwa, manake anakuja mwenye nguvu dhaifu ambayo hakuwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mimi kwenye maisha yangu huwezi ukanitishia uchawi. Huwezi ukanitishia uchawi kwa sababu huwezi ukanitishia mchawi.
Majuzi nilikuwa nimekaa hapa na mtafakari Mungu. Wakati na mtafakari Mungu, nikapelekwa eneo lina mti mkubwa hivi, naona macho macho, ila kilichofanyika tu niligeuzwa. Nikapelekwa eneo lina mti mkubwa, wale wachawi wakausemesha ule mti ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Walitokea wachawi wakausemesha ule mti ukaanguka. Nikiwa nimekaa hapo hapo naona kama movie fulani, naona kama picha fulani. Ulipoanguka ule mti nikawasogelea, nikawaambia nguvu mnayotumia ninyi ni dhaifu sana, wala mimi siusogelea hata huo mti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilichofanya niliwaambia mti simama, ulipoinuka wale wachawi wakakimbia. Wakakimbia, wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna baadhi ya mambo yanafanyika anapozungumzia mti ni mtu, ni mtumishi mkubwa anaanguka, ni mtu ambaye ameinuliwa anakwenda kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachobakia ni nafasi ya kuanza kuomba kwa ajili ya huyo mtu ili Mungu amuinue, lakini nje ya hapo anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Haanguki kwa sababu tu hana nguvu, anaanguka kwa sababu hajasimama sawa sawa. Tunapoingia kwa Mungu wetu, yeye anazo nguvu, anao uweza, anao majibu ya kila aliyekosa majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme wa Israeli hakujua uwezo wa Mungu, anaishi kwenye nchi yake, anaishi kwenye nchi yake. Umeshawahi kujiuliza kwa nini mtu anaweza akatoka kwenye madhabahu ambayo ina Mungu afu akaenda mahali ambapo kwenye madhabahu ambayo haina Mungu akaeleza matatizo yake afu akayakuta mtaa wa pili, akayakuta mtaa wa pili, akayakuta mtaa wa pili. Kwa nini? Kwa sababu hajui nguvu iliyopo hapo kwenye hilo eneo. Malizia hapo.
Nguvu za Mungu anatembea nao. Watu wengi wanafadhaika, sio kwa sababu wanatakiwa kufadhaika, ni kwa sababu hawajui kilichopo kwenye maisha yao. Endelea pale.
Na aje sasa kwangu mimi,
Na aje sasa kwangu mimi,
naye atajua ya kwamba. Kisha akampelekea mjumbe akisema,
akampelekea mjumbe akisema,
enenda ukaoge katika Yordani mara saba,
nenda ukaoge katika Yordani mara saba,
na nyama ya mwili wako itakurudia,
na nyama ya mwili wako itakurudia, nao utakuwa safi.
nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika,
Naamani akakasirika.
Achana naye huko huko mbele, acha kidogo.
Angalia kitu ambacho Naamani alifikiri Elisha atatoka, kwa sababu amekuja na magari, amekuja na farasi, amekuja na zawadi. Kumbuka alichukua zawadi nyingi, sadaka kwa ajili ya kwenda kumpatia, kwa ajili ya kwenda kumpatia.
Mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema Elisha alipeleka mjumbe akamwambia atajua ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Lazima ujue magumu wanayokutana nayo wengine, Mungu amekupatia wewe majibu yao. Haupo hapa kwa sababu unatakiwa kusali ni Jumapili. Upo hapa kwa sababu kuna majibu ya Bwana kwa ajili ya watu wa taifa lako, kwa ajili ya watu wa familia yako, kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako, kwa ajili ya makabila mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Angalia Elisha kitu anachomwambia, anasema akampelekea mjumbe, hakujisumbua hata kutoka. Anamwambia mwambie aende akaoge Yordani mara saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana najiuliza kanisa la leo kwa nini halina utii? Kwa sababu kilichomtakasa Naamani ni utii, sio maji. Maji alikuwa anaoga kila siku. Na ndio maana ukisoma huko mbele ametaja mito ya Abana, ametaja mito ya kwao yote, akasema ile si bora kuliko Yordani. Alijiuliza nawezaje kuoga Yordani tu ndio nitakasike? Lakini kinachoangalia ni nani aliyekwambia ukaoge, ni nani aliyekwambia ukusanyike, ni nani ambaye aliyekwambia inayopasa kusanyika kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haiangaliwi moyo wako unataka nini, unaangaliwa nani kasema kwenye hilo eneo, nani katamka ya kwamba imetupasa kusanyika kila inapoitwa leo. Huyo aliyetamka ndio ana majibu yako. Maneno ni yale yale, lakini nguvu ni tofauti. Imani ni ile ile, lakini nguvu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema kabla nenda kaoge Yordani mara saba. Namba saba imebeba ukamilifu. Namba saba imebeba urejesho wa nyama za mtu, wa mwili wa mtu, wa kibali cha mtu, wa ndoa ya mtu, wa baraka za mtu. Bwana kurudishia katika jina la Yesu. Chochote kilichopotea kwenye maisha yako irejee kwa jina la Yesu, irejee kwa jina la Yesu. Kwa maneno haya Bwana kutakase, Bwana kutakase, Bwana kutakase, Bwana kutakase, Bwana kutakase kwa jina la Yesu.
Amen.
Naamani hakutakaswa kwa kuingia mara moja kwenye mto Yordani. Na ndio maana kuna mtu anaweza akaingia kanisani mara ya kwanza ameketi kwa sababu alitarget kupata tu majibu ili aendelee zake kufanya uzinzi, ili aende zake kufanya ukahaba, ili aende zake kuendelea na maisha yake. Akiingia siku ya kwanza anaweza akatoka mtupu, akiingia siku ya pili anaweza akatoka mtupu, na kaanze kuelewa uwezo wa maagizo ya Mungu, uwezo wa kweli aliyoisikia, uwezo wa kweli ambao Bwana anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naamani hakuondolewa ukoma wake mpaka muda wa namba 7 ulipotimia. Alipojichoga mara ya 7 ukoma uliondoka. Mwezi wa 7, chochote kilichosimama kama ukoma kwenye ndoa yako Bwana kiondoe. Chochote kilichosimama kama ukoma kwenye maisha yako Bwana kiondoe. Chochote kilichosimama kama udhaifu Bwana kiondoe kwa jina la Yesu. Mwezi wa 7, Bwana itakase ndoa yako, Bwana itakase biashara yako, Bwana watakase watoto wako, Bwana atakase huduma yako, Bwana itakase familia yako, Bwana atakase mwanzo wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Saba imebeba ukamilifu. Na ndio maana nyama ya mwili wako itakurudia. Anasema kaoge mara 7, nao utakuwa safi. Manake kilichomfanya Naamani aumwe ilikuwa ni uchafu uliomkamata. Kumbuka Bwana alitakasa siku ya 7. Usikilize kanisa, Mungu hawezi kukutumia kama akili zako hazijatakasika. Bwana hawezi kukutumia, hawezi kuketi ndani yako. Kisakatu kirekapasike kiasakayama. Ndio Mungu anaposema akapumzika siku ya 7, kuliko saba alitakasa. Kanisa, kama haujatakaswa utasikia maneno ya Bwana yanayosema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa nini? Kwa sababu yatakuwa ni maneno kama akili zako, kama huo Hujatakasika, bado una tabia za zinaa, bado zina tabia za ulevi, bado una tabia za kiburi, bado una tabia za kitapeli. Utasikia tu ya kuwa yuko Mungu anayeponya, utasikia tu ya kuwa yuko Mungu anayeokoa, utasikia tu yuko Mungu anayerejesha ile miaka iliyoliwa na matumbato na tunutu. Kama haujatakasika, Bwana amekuleta siku ya leo kwa ajili ya kukutakasa, kwa ajili ya kukutakasa, ili afanye makao kwenye maisha yako, ili afanye makao kwenye ndoa yako, ili afanye makao kwa watoto wako, ili afanye makao kwenye huduma yako. Bwana Shaka, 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 Shaka. Naamani alijua ya kuwa yuko Mungu katika Israeli kwa namba 7, mwezi wa 7, adui zako akajua yuko Mungu okoa, yuko Mungu aponya, yuko Mungu okoa, yuko Mungu atakasaye. Yeyote aliyelaani maisha yako, aliyelaani biashara yako, aliyelaani watoto wako, rapaseketeye rapasaya, yeye aliyemuinua Naamani akuinue na wewe, aliyemtakasa Naamani atakase maisha yako, aitakase afya yako, aitakase ndoa yako. Ninasema kokote ulipo, pokea neema kutakaswa, pokea neema kutakaswa, pokea neema kutakaswa, pokea neema kutakaswa kwa jina la Yesu.
Amen.
Namba 7 inashughulika kuondoa ubaya uliokaa kwenye maisha yako, unaotesa maisha yako, unaitesa familia yako, haujasimama sawasawa kwenye hilo eneo. Na ndio maana unapokosa utii, umekubali kuishi na ukoma. Mimi sijui ni ukoma wa aina gani, mimi sijui ni ukoma wa aina gani. Liparataya kapaya Naamani asingekubali, angerudi na ukoma wake. Umeshawahi kujiuliza kwa nini watu wanaingia mbele za Bwana na wanatoka na Bwana yupo katikati yao, wanaondoka na mizigo yao, hasira, wanakasirika maagizo ya Bwana, wanayakataa maagizo ya Bwana. Usio wewe katika jina la Yesu, usio wewe atakayekataa, usio wewe rakata rakasakata rakoriabasia rakoriabayana. Mungu amekusudia kukutakasa ili kukutumia, ili akutumia, ili akutumia. Asala ndani yako, asala ndani yako, asala ndani yako. Mchana wa leo, mlango wa Bwana kuingia kwenye maisha yako ufunguke, mlango wa Bwana kuingia kwenye ndoa yako ufunguke, mlango wa Bwana kuingia kwenye mwili wako ufunguke. Bwana wa mwili ni hekalu la Bwana. Bwana kutakase, Bwana kutakase, Bwana kutakase, Bwana kutakase, Bwana kutakase kwa jina la Yesu.
Amen.
Nguvu inayotembea kwenye unyenyekevu na utii
Ni ya tofauti kabisa. Kanisa tunapokosa utii, kanisa tunapokosa unyenyekevu, maanake tumekubali maisha magumu yasiyo na baraka, yasiyo na baraka. Na ndio maana unapokataa unyenyekevu, maanake umeyakubali maisha ulio nayo. Ili kama umeomba msaada leo, na kesho uombe msaada. Ili kama umekosa ushindi leo, na kesho ukose ushindi. Na ndio maana kushindwa kwa wapendwa wengi hakuko katika Mungu wao, kupo kwenye fikra zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jana nilikuwa naongea na mlokole mmoja sehemu moja, kuna kitu fulani aliniuliza, nikamwambia ndugu yangu, usijifunze kuijibu leo kutumia hicho unachokiona. Ijibu leo yako kupitia usichokiona. Nilipozungumza sentensi hii, niliondolewa mwili, niliondolewa mwili. Japo nipo na watu, lakini sikuwa na watu.
Watu wengi wanafikiri majibu ya maisha yao yapo kwenye vitu wanavyoviona kwa macho yao. Sikiliza. Kama majibu ya maisha yako yapo kwenye vitu unavyoviona kwa macho ya nyama, wote tungekuwa matajiri, wote tungekuwa tuna mali, tungekuwa na vitu vingi tunavyovitaka. Majibu ya maisha ya mtu yamefungwa kwenye vitu visivyoonekana kwa macho ya nyama. Na ndio maana nguvu ambayo haionekani kwenye mwili wa kibinadamu, nguvu hiyo ukiitumia inakuvusha mahali ambapo wanatumia nguvu ya kibinadamu. Huwezi kuvuka kwa kutumia nguvu ya kibinadamu. Na ndio maana nguvu aliyotumia Mwalimu Nyerere ilikuwa ni nguvu ambayo haionekani kwa macho. Na ndio maana nguvu hiyo haina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliwafukuza wakoloni kwa nguvu kama haionekani kwa macho, lakini maneno yake akikwambia ni heri akakukunguta makofi, ni heri akakupiga mkamalizana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana siku moja nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, akasema, ishia hapo, maneno yako sitaki uniambie. Nikamuuliza kwa nini? Akasema mkumbuke fulani, ulimwambia maneno haya yametokea, ulimwambia fulani maneno haya yametokea. Nikaanza kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kuna watu ni heri wakakukanga makofi, lakini wasikwambie maneno yao, kwa sababu yamebeba nguvu ambayo hakuna anayeweza kuizuia. Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuizuia tanuru ya moto kwa nguvu zinazoonekana, kwa maji yanayoonekana hawakuizima, waliizima kwa maji yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Uweza wa tanuru ya moto ulikufa mfalme aliposema chochea mara saba. Angalia, saba imebeba ukamilifu wa Bwana, imebeba majibu ya Bwana. Kwa hiyo mfalme alijikuta anaingia kwenye majibu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa yeye hakumtegemea Bwana, alikosa nguvu. Waliomtegemea Bwana walishinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kuzimu anatumia kanuni. Kama kuua mtu anafunga nao siku 3. Kwa sababu huwezi kuua mtu kama hujafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ukiniambia mtumishi ulijifunza wapi, na wewe nenda kafunge kaombe muulize. Nakwambia wanapata wapi nguvu ya kuua mtu? Kwa sababu Mungu peke yake anayeua na kuishi. Lazima uwe hauvitumii vinavyoonekana kwa macho kupata nguvu, ndipo uwe na nguvu ya kuviondoa hivyo unavyotaka kuviondoa, kwa sababu unataka kutumia nguvu ambayo sio upanga wa mwilini wanaotumia majambazi, ambao sio upanga wa mwilini wanaotumia waovu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutumia upanga wa Roho, manake lazima usimame utumie vitu ambavyo havionekani. Na ndio maana walipambana na Farao, walipambana na mfalme kwa nguvu isiyoonekana. Kanisa limepewa nguvu ambayo haionekani na haizuiliwi na yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiwa na jambo lako, ukisimama sawasawa, hakuna ufalme unaweza kukuzuia. Hata kama una bunduki, hata kama una mabomu, utaondoka tu. Utaondoka tu. Na ndio maana ufalme uliotawala Tanganyika uliondolewa kwa maneno. Yule mzee alikuwa anasema nao maneno tu, wao wenyewe wanaona wanastahili kuondoka. Maandiko anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Umeshawahi kujiuliza kwa nini mapepo yaondoke kwenye nyumba za watu? Kwa nini magonjwa yaondoke kwenye nyumba? Kwa sababu magonjwa ni roho. Udhaifu hauondoki kwenye maisha ya watu. Umeshawahi kujiuliza kwa nini wanawake wamekosa utii? Namba 7 inataka watu watii. Huwezi kutakaswa kama hauna utii. Na ndio maana
Yordani mara saba, asingeenda Yordani mara saba, angebaki na ugonjwa wake. Rehema hiyo iwe kwako katika jina la Yesu. Bwana kutakase wewe na uzao wako, Bwana kutakase wewe na mikono yako, Bwana kutakase wewe na vyanzo vya mapato yako, Bwana kutakase wewe na mume wako katika jina la Yesu Nazareti. Nguvu ya utakaso. Kwa unaposimama kwenye namba 7 ni siku ya kutakaswa, na ndio maana nasema uikumbuke siku ya saba na uitakase. Uikumbuke siku ya saba na uitakase. Kwa hiyo tunaabudu siku ya saba ambayo ndani yake sio safi.
Sasa tunaambia wapendwa, hudhuria ibada ya maombi kwa ajili ya kuiombea ibada ya Jumapili. Mtu amejifungia ndani. Kama alikuwa na visufuria vichafu ndo anaosha visufuria vyake. Kama alikuwa na nguo chafu ndo anaanza kufua nguo. Umeshawahi kujiuliza kwa nini watu wanaingia kanisani afu wanatoka wamekwazika? Au wanatoka wana majungu? Kwa sababu ibada hiyo hamkuitakasa ili mpate starehe kwenye hiyo ibada. Umekaa umejifungia ndani, unataka upate starehe, yaani upate majibu ya Mungu, umejifungia nyumbani. Umejifungia nyumbani. Wewe haujaokoka.
Na ndio maana hapa ndani natafuta watu waliookoka. Na kueleza ukweli, mimi natafuta watu waliookoka, walioamua kuokoka kweli, ambao wanajua kanuni za kiroho, kwa sababu huwezi kutaka majibu ya Mungu mahali ambapo pachafu. Huwezi kupata majibu ya Mungu kama hufuati kanuni zake. Naamani alipaswa ili apate utakaso, ili ukoma uondoke, ili nyama ya mwili wake imrudie. Kwa sababu wakati mwingine unatamani ndoa yako ikurudie, mahaba yarudi kwenye ndoa yako. Unatamani mahaba yarudi, unatamani ile nyota yako. Wakati unazaliwa kuna watu walikuja,
walimpikia mama yako kwa sababu yako umezaliwa.
Walimchotea maji mama yako kwa sababu yako wewe uliyezaliwa. Kilichokuwa kinawavuta ni ile nyota ulionayo wewe. Walimfulia mama yako nguo kwa sababu yako. Kilichokuwa kinawaleta ni ile nyota. Walikuja na zawadi, waliokuja na sabuni, waliokuja na mavazi wake. Ile hali ilipotelea wapi? Ile hali ilipotelea wapi? Kwa sababu tunapozungumza utakaso, maana yake ni kurejesha pia kibali kilichoondoka, ni kurejesha nyota iliyoondoka, ni kurejesha kibali iliyotakasa nyota ambayo imetiwa giza. Watu hawakuoni, walikuwa wanatoka mbali, wanasema tumekuja kumwangalia mtoto aliyezaliwa. Wanakuja na zawadi. Leo wakija wanakuja na mizinga. Vijana mtaani wanasema mizinga. Wanakuja kwa sababu kwao jikoni kuna kapaka kamelala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakuja anakuchapa injili ya matatizo alionayo nyumbani kwao. Hapa anakuuliza utanisaidiaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haji kwa sababu anataka kubariki. Maandiko yanasema nao utakula utajiri wa mataifa. Neno la Mungu sio bure. Limebeba zawadi, limebeba baraka, limebeba mafanikio, limebeba vitu vyema walivyonavyo mataifa, ili wanapokuja wasije mikono mitupu. Wasije mikono mitupu. Maandiko yanasema hawataingia hemani mwangu wakiwa mikono mitupu.
Sasa leo mpendo ni rahisi anaingia kanisani hata sadaka hana. Anaingia akiwa maskini. Maskini walikuwa wanakaa pale nje. Alafu wanaomba msaada kwa wanaoingia ndani kwa sababu wamebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Halina kueleza ukweli.
Unaenda mbele za Mungu hauna hata sadaka. Hauna hata sadaka. Unajiunganishaje? Unajiunganishaje? Yaani unajiunganishaje? Kama wewe kaulize Kaini na Habili. Mungu alipowafukuza Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni, wao walikuwa hawajazaliwa. Ili wakutane na Mungu wa baba yao aliyewafanya baba zao wawepo, ilitakiwa waende na sadaka.
Tangu hapo Mungu amewafukuza,
Vika mavazi ya ngozi, hakuzungumza nao, huoni mahali anazungumza nao. Walipozaliwa wameenda na sadaka, ndio unamkuta Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao wanaenda mtupu, aliyekuloga alienda na sadaka kwa shetani ili ajiunganishe na maisha yako, ili akuvike laana yake, achukue nyota yako, ili akuvike uovu wake. Alienda na sadaka, wewe unaenda na nini? Unaenda na nini? Wachungaji leo wakifundisha kwa habari ya kutoa, utasikia wanataka sadaka tu wawe na magari. Haya, kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo, usitoe. Nikiondoka hapa na washa pikipiki langu hula kijijini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kazi yangu nimemaliza, ninatembea njiani namwambia Baba nakushukuru, maana umesema ulichotaka kusema. Kama kuna kitu ambacho kimepungua, Mungu nisaidie kujua. Na wale waliokusudia kuwafikishia ujumbe ambao sikuusema, Mungu nipatie namna ya kukutana nao ili wapate kusikia. Ninatembea nazungumza barabara nzima. Wewe sijui na wewe utajua na wewe na Mungu wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachozungumza kwa habari ya utakaso, akili za waliokoka zitakaswe. Kwa nini muovu anakushinda? Kwa nini waovu wanaonekana wanafanikiwa kuliko wewe, wakati Mungu wao ni dhaifu? Wakati Mungu wao ni dhaifu, ameandaliwa jehanamu hata kama hataki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ameondolewa ushindi, hata kama anataka kushinda, lakini hatashinda. Kaondolewa. Hata kwa nini waonekane wao wana maisha bora kuliko wewe? Wana maisha bora kuliko wewe, kuliko wewe ambao unamtumikia Mungu wa kweli. Imani isiyo na matendo imekufa. Na ndio maana leo hii kuna watu ambao wana imani iliyokufa, na ndio maana haiwasaidii, haiwafanyi wao kufanikiwa, haiwafanyi wao kuongezeka, haiwafanyi wao kushinda. Ukiona hakuna ushindi, hakuna nguvu yoyote inayokusaidia kufika mahali unapotaka kufika, una imani iliyokufa. Mimi nakwambia ukweli, kwani nakuogopa? Nakuogopa? Imani isiyo na matendo, si maandiko yanasema imekufa. Kwa hiyo lazima tunaposema Mungu anabariki, waone wakija kwako, unaambia kunywa chai ya maziwa. Sio amekuja mgeni una chai ya maziwa unaficha ufunguni, unaambia wachemshie chai kule, tena unakaanga sukari. Majani ya miaka iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kama umezaliwa saizi hautajua kuna majani ya kukaanga sukari. Halafu unaweka maji yako, chai inakuwa kama imewekwa majani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi maisha hayo. Tumeishi maisha hayo. Na ndio maana nikikwambia Mungu anabadilisha, kwa sababu mimi nimetoka kwenye kula chungwa moja na maji. Na ndio maana kuna mgoni mmoja mtani wangu nilikuwa namwambia jana, nikamwambia hivi. Anaogopa kuzaa. Nikamwambia hivi, usiogope kuzaa watoto. Mwenzako nilikuwa naishi peke yangu, lakini maisha yalikuwa penalti. Naishi sijui nitakula nini siku hii. Sijui nisipotoka kwenda kazini, basi jikoni huko moto hauwaki. Na mbaya zaidi nilikuwa nimepanga nyumba. Kwa nyumba za upangaji zina umbea. Wanachunguza kama hujala au umekula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliishi kwa namna hiyo kunaumia. Kwa namna hiyo kunaumia. Hatuna mtoto, lakini tunaishi kwa tabu. Maisha ya kupapasa. Maisha ya kupapasa. Nikwambia usiogope kuzaa, kila mtoto ana neema yake. Na ndio maana usije kwangu mimi nikwambia, usije kuomba ushauri kwa habari ya uzazi. Uniache. Kama unapotea potea peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mtoto ana neema yake. Nilipoanza kupata watoto ndipo na akili zikaanza kurudi moja baada ya nyingine. Zilizokuwa zimechomeka kama walikuwa wananiongezea hivi. Akitokea mtoto mwingine ananichomeka nyingine. Akitokea mtoto mwingine anachomeka nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Nikajikuta siishi maisha ya kuvizia takula au sitakula. Nimeanza kuwa na uhakika wa kula.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Nimeanza kuwa nina uhakika wa kula chakula ambacho ninakipenda, sio chakula ambacho sikipendi kwa sababu hakuna kingine. Ninawaza leo nikanunue nini nile nini. Na nikaanza kwenda kwa staili ya namna hiyo. Nikagundua kumbe watoto sio laana, ni baraka. Watoto ni lango la mafanikio. Nikasoma maandiko nikagundua hapo Potifa alifanikiwa kwa sababu Yusufu kaingia nyumbani kwake. Nikamwambia Mungu asante, inawezekana nina Yusufu huko ndani, lakini sijui, lakini hajijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wako peke yao wanaishi kwa shida. Akili zinapokuwa hazijatakaswa zinabeba mtazamo wa dunia. Zinabeba mtazamo wa dunia. Unaanza kusema utasomeshaje,
watakula nini, sijui nini. Yaani unawaza vitu ambavyo sio vya kwako, vya Mungu. Sio vyako, vya Mungu. Akili inapokuwa imekufa, unawaza vitu kama wewe ndiye mwenye kufanikisha.
Sikiliza. Mfalme wa Israeli akasema, je, mimi ni Mungu? Kwani kwa sababu alikuta amepelekwa mahali ambapo yanapaswa kusimama mawazo ya Mungu, zinapaswa kusimama akili za Mungu. Akili zako zinapokuwa hazijatakaswa, unaona wewe ndio unapaswa kuwajibika kwa jambo hilo. Yako akili zinapotakaswa, utasimama na Mungu wako, utasimama na Bwana wako. Bwana zitakase akili zako, Bwana kutakase wewe na ufahamu wako, Bwana utakase moyo wako kwa jina la Yesu Nazareti.
Usipotakaswa ufahamu wako, utabeba majukumu ambayo sio ya kwako,
yaliyokuzidi uwezo. Utaanza kufikiri vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Maandiko yanasema yaliyofunuliwa ni ya wanadamu, yaliyo sirini ni ya Mungu. Kwa hiyo nikifikiri jambo nikiona akili zangu hazina uwezo, namwambia Baba, niko hapa, yaliyo sirini ni ya kwako. Hapa akili zangu hazina majibu kwa sababu yako sirini, manake yapo kwako. Nimekuja nahitaji majibu, kwa kuwa haya yapo kwako, hayapo kwangu. Yangekuwa kwangu, akili zangu zingekuwa na matunda ya kunipatia namna ya kutoka kwenye jambo hili, namna ya kutoka kwenye shida hii, namna ya kutoka kwenye tatizo hili. Lakini kwa kuwa akili yangu haina matunda, Baba, najua majibu ya jambo hili ni wao wameyabeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akili zinapokuwa zijatakaswa, unajiona wewe ndio wa kubeba kila kitu.
Ushawahi kujiuliza kwa nini wanaume wanakufa haraka? Wanaacha wake zao wajane. Yaani wanaona kila kitu wanataka kubeba wao. Wewe beba wewe mwenyewe utakufa. Kuna vingine vipuuzi. Hata kama mama amesema unageuka unamwambia hujui. Unamwambia subiri. Subiri utapewa mama, subiri. Kumbe na wewe unaenda kwa baba. Ukishafika kwa baba unamwambia mzee, wewe ndio mume, wewe ndio baba, wewe ndio bwana. Mimi sio bwana, mimi ni picha ya Bwana. Unajiondoa, usijiite bwana unapoenda kuomba msaada. Unaambia wewe ndio bwana, mimi ni mfano wa Bwana. Nimekuja kwako wewe uliye Bwana wa kweli. Una majibu ya hii familia. Ndio maana kuna vitu usivibebe. Usivibebe wala usiumize kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakufa kwa stress. Sababu ya nini? Unataka ubebe kila kitu wewe mwenyewe. Akili zinapokuwa zijatakaswa, unataka kila kitu ubebe mwenyewe. Kuna baadhi ya mizigo mingine, na ndio maana mkwewe Musa alimwambia, chagua watu watakao kusaidia kubeba mzigo huu, utachakaa mapema wewe. Kumbuka Musa alikuwa na Mungu, lakini alipewa ushauri wa kuchagua watu watakao kumsaidia kubeba mzigo. Sasa wao wamemchagua Yesu, alafu mizigo unabeba mwenyewe. Wao wamemchagua Yesu, alafu maovu unabeba. Anasema nitwikeni mzigo wangu, maana wa mzigo wangu ni mwepesi na ni laini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Akili zinapokuwa zijatakaswa, huwezi kutoka kwenye hayo mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nimalizie kwenye kitabu cha Luka sura ya 6.
Luka sura ya 6. Saba ni namba inayovunja mipaka uliyoweka, kwa sababu kuna baadhi ya mipaka huwezi kuiondoa kama hujaitumia namba 7. 7 ni namba inayovuka vikwazo. Ndio maana 7 inakupatia uhuru wa kufanya ulichokuwa huwezi kufanya. Kwa usipokaa sawa sawa, kuna baadhi ya mambo hautayaweza. Tuanzie mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba na wanafunzi wake, wakawa wakivunja bila. Hamkusoma hata hilo alilofanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale waliokuwa pamoja nao, aliokuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akili zako zikiwa hazijatakaswa, hata ukisoma Biblia hiyo unaweza usijue ulichokisoma. Na ndio maana kuna watu wanasikia kama hawajasikia, wanaona kama hawajaona. Sio kwa sababu wako hivyo, ni kwa sababu ndani yao hakuna nguvu ya utakaso. Mtu anapokuwa hajatakaswa, hata ukimhubiria, Waswahili wa mtaani wasema unapigia mbuzi gitaa. Akisikia kama hajasikia, anarudia yale yale, anasimama kwenye fikra zile zile, mtazamo ule ule. Akaambia mkusoma hata hili wale alilofanya Daudi. Angalia, wao wameikamata Sabato, wanaona kama siku ya Sabato watu kufanya wanachokifanya ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu ambavyo watu wamekalili, lakini sivyo ambavyo Roho wa Bwana anataka, sio maisha ambayo Bwana anataka. Akili zinapokuwa hazijatakaswa, hata ukisoma uelewe ulichokisoma. Hao walisoma maandiko, waliona namna ambavyo Daudi alitenda, lakini bado walikwama. Namba 7 inaondoa mkwamo wa kiroho, inakupatia ufahamu mwingine mpya kabisa. Na ndio maana kuna utakaso, kuna nguvu ya kupokea ufahamu mpya, kuna nguvu ya kupokea akili mpya zinazokufanya uwe sawasawa. Hawa hawakuwa sawasawa kwa sababu hawakuelewa walichokisoma, hawakujua walichokisoma. Bwana kupatia kuelewa unachosoma katika jina la Yesu. Bwana kupatia kujua unachokisoma katika jina la Yesu wa Nazareti. Walikuwa hawajui. Na ndio maana Yesu anasema hamkusoma hata hili. Maana neno hata hili kulikuwa kuna mengi ambao walikuwa wanaboroka. Kulikuwa kuna mengi ambao walikuwa wanafanya tofauti. Kulikuwa kuna mengi, na ndio maana kuna mambo mengi watu wanaweza wakafikiri wanajua, kumbe hawajui. Wanafikiri wana akili, kumbe hawana akili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapoenda mbele za Mungu usijiweke kama mwenye akili. Jiweke kama mtu asiye na akili anataka kuongozwa na mwenye akili. Angalia kitu kingine anachozungumza. Anasema Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao? Mstari wa 4. Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaitwaa mikate ile ya onyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe ambao si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Na ndio maana nimesema inaondoa vizuizi, inaondoa vizuizi vilivyowekwa kwenye maisha yako.
Na ndio maana kuna baadhi ya mambo unafikiri mpaka awepo mchungaji. Yaani mtu anaumwa unasema ngoja nimpigie mchungaji.
We box ni. We box unayetunza nguvu ya Mungu afu hujui kuitumia. We box unayetunza maneno ya Mungu afu hujui kuyatumia.
Anza kushughulikia, usiseme ngoja nimtafute mchungaji. Mwambie yupo Mungu wa Israeli atakayemgusa mtu huyu siku ya leo. Anza kuomba, ikishindikana ndio upige simu. Anza kumsaidia mtu kwanza.
Usianze kusema ngoja nimtafute mchungaji. Mchungaji ni wewe hapo ulipo. Kwenye hilo eneo muda huo wewe ndio mchungaji. Ndio maana Mungu amemletea hilo tatizo kama jirani yako. Amelileta kwako. Hii kwa sababu amejua una nguvu ya kumsaidia huyo mtu. Na yupo tayari kumsaidia huyo mtu.
Anasema mkusoma hata hilo, jinsi alipokuwa na njaa alivyoingia yeye na wenziwe, akachukua mikate ambayo si halali kwake kuila, bali kwa makuhani peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Wao wameshika Sabato, lakini hawajui Sabato ni mtumwa wao
kwa ajili ya kuwatakasa. Angalia kitu anachozungumza pale. Kile kitu anachozungumza mstari wa 5. Akawaambia mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, maana anaitawala Sabato. Maana Sabato iko chini yake, maana Sabato haimuendeshi yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Umeshawahi kujiuliza kuna wapendwa wanasema isingekuwa Jumapili leo ningefanya hiki. Isingekuwa Jumapili leo. Wana akili za wale wale. Wana akili za wale wale. Wanakataa akili za kiungu.
Na nafikiri yuko sawa sawa kwenye hilo eneo. Maandiko yanasema hamkusoma hata hilo. Wao walimlaumu Yesu kwa sababu ya Sabato, lakini hawakujua yeye ndo anaitawala Sabato. Neema ya kuzitawala siku hiyo juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya kutawala siku hiyo juu yako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Maandiko yanaposema ukumbuke siku ya saba na uitakase, maanake imewekwa chini yako. Miaka na siku zilizo mbele yako vikawa chini yako kwa jina la Yesu. Viwe chini yako kwa jina la Yesu. Visikuendeshe wewe kwa jina la Yesu. Visikuendeshe wewe kwa jina la Yesu. Uwe juu ya hizo siku kwa jina la Yesu. Uwe juu ya hiyo miaka kwa jina la Yesu. Uwe juu yake kwa jina la Yesu. Wao waliona kama Yesu ataendeshwa na Sabato. Kuna watu wametengeneza siku mbaya, wameandaa majira mabaya, wakifikiri utaangamia kwenye hizo siku. Mungu tunayetumikia ametuweka juu ya siku, ametuweka juu ya majira, ametuweka juu ya nyakati. Neema hiyo iwe juu yako, uwe juu wa sawa. Bwana kuweka juu ya siku mbaya, waliokusudia mabaya juu yako, waliokusudia maovu juu yako, waliokusudia uharibifu juu yako, waliokusudia mateso juu yako, Bwana kunyanyua juu ya hizo siku. Uwe Bwana wa hizo siku. Hizo siku zisikufanye kuinama, hizo siku zisikufanye kuwa mtumwa, hizo siku zisikufanye kuwa dhaifu. Uwe juu ya hizo siku, uwe na nguvu juu ya hizo siku, uwe na nguvu juu ya hizo siku. Bwana kutakasa, ukawe na nguvu zaidi ya hizo siku walizoandaa mabaya, mabaya ndani ya hizo siku yasiwe juu yako, yakawe chini yako, yakawe chini yako, yakawe chini yako, yakawe chini yako kwa jina la Yesu. Wao waliona Sabato kuwa inaweza kumfanya Yesu kuwa dhaifu, kuwa inaweza kumzuia Yesu anachopaswa kufanya. Nisikilize, kuna siku wameziandaa ili zikuzuie, hautazuiliwa. Mwanangu, ninasema siku ya leo, injili ya Bwana na neno lake liishie. Kama ambavyo siku ya Sabato alikuwa na nguvu ya kumzuia, siku mbaya hazitazuia mbaraka wako, siku zilizo mbaya hazitazuia majibu yako, siku zilizo mbaya
Kama ambavyo Bwana alivyowainua Shadraka, Meshaki na Abednego katikati ya siku mbaya, akawakuza juu ya wilaya ya Babeli katikati ya siku mbaya. Bwana kunyanyua, Bwana kunyanyua, Bwana inyanyue ndoa yako, Bwana inyanyue uchumi wako, Bwana inyanyue familia yako, Bwana kunyanyua wewe na uzao wako kwa jina la Yesu. Nguvu iliyoko ndani ya Sabato inaondoa mipaka iliyounganishwa na siku, kwa sababu adui zako wamekuweka kwenye siku mbaya, zile siku za kukataliwa, zile siku za maovu, zile siku za magonjwa.
Jesus.
Mchana wa leo ninaziseta chini ya nyayo zako, ninaziseta chini ya nyayo zako, ninaziseta chini ya nyayo zako. Hazitakuwa juu ya afya yako, hazitakuwa juu ya uchumi wako, hazitakuwa juu ya ndoa yako, hazitakuwa juu ya watoto wako. Yeye aliye Bwana wa Sabato amekuinua wewe leo, amekutakasa wewe leo, kama alivyosema kwenye neno lake kwenye Yohana sura 17, tuwatakase kwa ile kweli. Maneno haya utakaso wako, maneno haya utakaso kwako, na utakaso wa ndoa yako, na utakaso wa watoto wako, na utakaso kwa afya yako, na utakaso kwenye mifupa yako, na utakaso kwa watoto wako, na utakaso kwa mume wako, na utakaso wa mwanzo wako mpya, wa majira mapya ya miaka yako, wa majira mapya ya kuishi kwako, wa majira mapya. Yesu alipokuja aliziondoa zile siku zilizofungwa na Sabato. Inawezekana kuna watu walikufunga siku ya Jumatano, walikufunga siku ya Jumatatu, walikufunga siku ya Jumanne, walikufunga siku ya Jumatano, walikufunga siku ya Alhamisi, walikufunga siku ya Ijumaa, walikufunga siku ya Jumamosi, walikufunga siku ya Jumapili. Ninakunyanyua mchana wa leo, aishivyo Bwana na neno lake linasema.